Kumbuka kama ndo kwanza unafungulia TV yako, kipindi One ni Changamoto katika upande wa katika swala zima la sanaa ya muziki na Bongo Flava na sanaa zingine kwa ujumla. Na last week tulizungumzia swala zima kuhusiana na sanaa ya katika upande wa muziki wa kizazi kipya, lakini leo tunaingia katika kategori mpya kabisa ambayo tunazungumzia swala zima la movie za Kitanzania, Bongo Movie. Kwa nini nimezungumzia movie za Tanzania? Sijazungumzia movie za East Africa ama sijazungumzia movie za Marekani na kitu kama hicho. Swala hili limekuwa likileta maswali kwamba kwa nini tangu ametutoka The Great Steven Kanumba sanaa imekuwa haisongi mbele, na kama inasonga mbele basi inasonga mbele kwa kusuasua. Ili swali labda nataka leo tulizungumze kuanzia mimi na wale ambao watatoa mawazo. Tutakwenda kusikiza mawazo ya moja moja, tujue kwamba ye ana wazo gani au anahisi kwamba nini kimetokea katikati. Maana baada ya kutoweka Kanumba mpaka leo imekuwa hatuna msanii ambaye tunasema huyu ndo the great kama Kanumba, au vipi? Nimesikia minong'ono miwili mitatu nikiwa napita mitaa fulani fulani, nikasikia watu wakizungumzia kwamba Kanumba amekufa na game ya sanaa. Je, ina maana kwa sababu Kanumba ametoweka, ina maana sanaa yote itakuwa kwa sababu Kanumba ametutoka? Hii swala kujiuliza. Je, ni kwamba hatujiamini au ni kwamba yani hatujiamini au kwamba Kanumba alikuwa anafanya kitu gani kizuri ambacho mwingine hawezi kukifanya? Kwa sababu ninachoamini kwamba hata Wamarekani yuko Arnold, mpambanaji, mcheza movie mzuri, ni maarufu duniani, lakini yupo mtu ambaye anafanya kama Arnold. Umeshaelewa? Kwa leo nitaka tuzungumzie vitu hivi hapa ambavyo mimi mwenyewe nimeona vimenigusa na nimeona hii mada niweke mezani au vipi, afu to discuss na watu wengine, afu tuangalie nini kitatokea ama vipi. Basi bila kusahau mtangazaji wenu ni yule yule Mario Top Touch right here, pamoja na kameramani wangu Utulivu ndani ya UMP Production na TV yako ni UMP Video. Let's take break then tukija tutaendelea, tutajua cha kufanya.